Tukiangalia baada ya hapa sasa, hatua inayofuata ni kwenye mechi ya kimataifa.
Yes.
Kwa kiwango ambacho amekionyesha Simba na malengo ya timu ya Simba, unadhani timu inaweza ikafikia malengo iliyojiwekea kutokana na performance ambayo imeionyesha kwenye ligi, lakini kwenye hasa hasa kwenye hii mechi ya mwisho na mchezo ambao unatarajia kuchezwa hapo tarehe 1?
Kwanza sisi ndio naweza nikasema sisi ndio malijali tuliobaki kwenye soka la Afrika. Sawa sawa, tunaelewana vizuri. Sisi ndio vidume pekee ambao tumebaki kwenye soka la mabingwa wa Afrika, soka la kimataifa. Kwa hiyo wakati sisi tunajiandaa kwenye soka ama tunajiandaa kwenye mashindano ya kimataifa, kuna watu wanajiandaa kutafuta namna nyingine ambao wataogopa kitu gani. Safari hii wameogopa mbuzi na wazee wafupi. Sasa sisi wakati tunakwenda kimataifa, wao watakuwa wana discuss vitu vingine vya kienyeji yenyeji, vya kiulozi ulozi. Sisi tunakwenda kuiwakilisha nchi. Na uzuri mnaweza mkashangaa ama mnaweza msishangae mkiniona na mimi niko Misri. Na nimezungumza tangu awali, nia yangu ya kuolewa iko pale pale. Mnyama anaingia nusu fainali, mnyama anakwenda kufika fainali, basi rasmi Mziwanda na kuwa mke wa mtu. Haijalishi hiyo siku atakuwa nani, hata mbuzi akiwepo pembeni. Kama mbuzi anaogopewa na mabaunsa, anashindwaje kunioa? Sio narudia, msimu uliopita haijatimia. Msimu huu kwa Simba hii naweza nikabadilisha gia angani. Ninaamini nina 100% kwa Simba hii mnyama anakwenda fainali ligi ya shirikisho barani Afrika.
Kai, alichokifanya leo Kibu Dennis na namna ambavyo amekuwa akizungumzwa.
Kibu Dennis, sema Kibu Dennis Prosper mkandaji, mtu Marekani anayeishi Tanzania
Kibu Dennis Prosper mkandaji Marekani anaishi Tanzania.
ambaye amefunga magoli mawili na ni mchezaji wa mechi kubwa. Mchezaji wa unabisha.
Moja ya stori ambazo zilikuwepo mtandaoni na mtaani ni kwamba Kibu Dennis amekaa muda mrefu pasipo kufunga kwenye ligi. Ilikuwa inawachukua ugumu kiasi gani kwenye kumtetea?
Wala sisi wala hata tulikuwa hata hatupati shida yoyote. Kwa sababu Kibu Dennis alikuwa anatupa vitu vingi sana. Anaweza asifunge lakini akakupa vitu vingi sana uwanjani. Shida ni kwa wao. Watu wanasema pilipili ya shamba inakuashia nini? Haya, akafunga leo, mada itakuwa ni ya nini?